Walimu wa shule ya msingi Kilima iliyopo tarafa ya Bugabo wilaya ya Bukoba vijijini wamepata mwarobaini wa utoro mashuleni, jambo ambalo linapelekea kushuka kwa kiwango cha elimu shuleni hapo. Kwa kushirikiana na wazazi, uongozi wa shule hiyo umeanzisha mradi wa lishe ambapo wanafunzi wanapata uji pindi wanapokuwa shuleni. Jambo hili limeleta mabadiliko makubwa na chanya katika mahudhurio ya wanafunzi. Tupate taarifa kamili.
Mwaka 1990 umaarufu wa wasomi mkoani Kagera ulianza kuporomoka baada ya kiwango cha elimu kushuka. Shule ya msingi Kilima iliyopo Bugabo imefanikiwa kuongeza ufaulu na kudhibiti utoro shuleni baada ya kuanzisha mradi wa lishe ambao kila mwanafunzi hupata kikombe kimoja cha uji, kama anavyoeleza mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Lakini baada ya kuwa tunapata matukio ya watoto kuwa wanazimia darasani, tukatafakari na walimu tukagundua kwamba hawa watoto muda wanaokuja ile saa 1 kamili kuja kufika saa 8 tayari wanakuwa wanapungukiwa na kitu mwilini. Kwa hiyo ndio niitisha mkutano wa wazazi, ikabidi tuanzishe huu mradi wa uji. Mwanzoni tulianza kwa kuchangia shilingi 500 kwa mwezi. Na hapo yani tunakunywa uji kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na kumlipa mpishi. Lakini baadaye baada ya kuwa unga umepanda, ikabidi tufanyeje? Tuongeze ili ifike shilingi 1000, na 1000 tumeifanya mwaka huu.
Pia Mwalimu Ngaiza anawataka wazazi kuiga mfano wa shule ya msingi Kilima ili kuongeza kiwango cha ufaulu.
Wakumbuke kwamba hata huyu mtoto asingekuja shuleni, pale nyumbani asingeshinda mpaka saa 8 bila kumpa kitu chochote kile. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba wazazi wa mashule mengine waige mfano wa shule ya msingi Kalema. Sisi tumekuwa ni mfano wa kwanza katika tarafa ya Bugabo pamoja na sehemu nyingine. Kuna mradi wa hawa watu wa VI walikuwa washirikiana na TADEPA, wamefika hapa kuangalia, kujifunza ni namna gani sisi tumeweza kumudu huu mradi wakati mashule mengine wanashindwa.
Aidha, kutokana na shule hiyo kufanikiwa, mwalimu msimamizi wa mradi huo anaiomba serikali kuchangia katika mradi huo, kwani watoto wengi wa ukanda wa Bugabo ni watoto yatima, hivyo hushindwa kumudu kiasi hicho kinachochangishwa.
Waomba wazazi waendelee kuchangia hii huduma ya lishe shuleni, kwa sababu hata sisi walimu hatupati shida ya kuwatafuta watoto watoro, kufanyaje, labda watoto hawaji, mtoto akikosa tunajua kuna tatizo. Na tunashauri serikali kama ingekuwa na uwezo na wenyewe wangechangia huduma hii, kwa sababu kuna wazazi ambao hawajiwezi, unakuta mtoto hana baba hana mama, na sisi tunajitahidi kubanabana kwenye miradi yetu ya IKE ili watoto wote wapate uji, lakini tungepata support ya serikali itatusaidia.
Ni furaha madarasani baada ya watoto hawa kupata huduma ya uji na masomo yanaendelea. Kutoka Bugabo mkoani Kagera, Kabigumira Junior Mwemezi, Azam TV.